Mashabiki wengi wa Simba wameonekana kutokuridhishwa na kitendo cha mtu ambaye anauza jezi zao. Huyo si mwingine ila ni Fred Vunjabei, na huenda hii ikamchafulia kwa sababu kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa zikionyesha mashabiki wa Simba wakiwa wanaimba kwamba hawamtaki Fred Vunjabei kwa sababu jezi anazoleta ni chache sana na uhitaji ni mkubwa, na inakuwaje mnaandika kwamba sold out wakati mashabiki wengi hawajapata, na ikiwa wanaelekea kwenye siku yao maalum, yani siku ya Simba Day, yani siku yao wana Simba. Sasa mashabiki wengi wameonekana kutokuridhishwa, lakini pia wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakiongelea swala hilo, kwa nini jezi zinakuwa ni chache sana na uhitaji wa jezi hizo ni mkubwa kuliko vile ambavyo jezi zimekuja. Na hata ukiangalia baadhi ya matukio au video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha watu kama watakao kanyagana kwa ajili ya kupigania hizo jezi. Sasa hili linaweza ikamwekea sehemu mbaya au likamwekea picha mbaya huyu wa kuitwa Fred Vunjabei, na wameshangaa zaidi ya kwamba jezi hizo zilikuwa zinauzwa duka moja tu. Wakati nafahamu Fred Vunjabei ana maduka mengi. Je, hakujipanga kwa ajili ya kufanya hivyo au kuna kitu ambacho kinaendelea? Kwa mashabiki wengi wamekuwa wakihoji hivyo na wengine wakiimba kabisa kwamba hawamtaki Fred Vunjabei kutokana na uchache wa jezi hizo ambazo anakuwa anazitoa na uhitaji unakuwa ni mkubwa kweli kweli. Hebu niachie komenti yako hapo wewe kama mdau wa Simba, leo hili limekaaje kwa upande wa Fred Vunjabei? Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Wote tunapatikana kama Msasa Online. Na hii ni Msasa, basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari zetu. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.